Sometimes in life, we meet with a different people, friends, celebrating with people.
Wakati mwingine kwenye maisha tunakutana na watu tofauti tofauti, marafiki, kusherekea na watu wengine
Others, they hurt us
wanatuumiza wakati wa mambo mazuri,
in the time of goodness. They were available with you, eating, drinking with you, rejoicing, dancing with you.
kuwa pamoja na wewe wakila na kunywa na kufurahi na kucheza na wewe.
Others, they are still with you, others, they are not with you.
Wengine bado wako na wewe na wengine hawapo na wewe.
Life
Maisha
is full of trial.
yamejaa majaribu,
Life is full of challenge.
maisha yamejaa changamoto,
Life is full of pain.
maisha yamejaa maumivu,
Life is full of rejection.
maisha yamejaa kukataliwa,
Life is full of troubles.
maisha yamejaa matatizo mengi, iwe ni Mkristo au sio Mkristo.
Whether you're a Christian or you're not a Christian. But at the end of the day, what we need in our life, it is Jesus.
Lakini mwisho wa siku tunahitaji nini kwenye maisha yetu? Ni Yesu.
You may try to do good
Unaweza kujitahidi kufanya mazuri
to the friend, to the neighbors, to the many people.
kwa rafiki, kwa ndugu na kwa watu wengi,
They may rejoice with you,
wakafurahi pamoja na wewe, wakacheza pamoja na wewe.
dance together with you. Others, they may reach level to praise you.
Wengine wanaweza kufikia kiwango cha kukusifu, lakini kumbuka,
But remember, the same people, they cannot be with you in your journey, in your challenge, the circumstance.
watu hao hawawezi kuwa pamoja na wewe kwenye safari yako, kwenye changamoto na hali mbalimbali.
So among the things that is very good in your life is to thank God, to appreciate God for keeping you safe in the time of rejection, in the time of pain.
Kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yako, kumshukuru Mungu, kumthamini kwa kukuhifadhi salama wakati wa hali mbalimbali, wakati wa maumivu.
But if you get a beautiful moment like this,
Lakini ukipata wakati mzuri namna hii,
you will know
utajua
it is God Himself who will remain with you.
ni Mungu pekee ndiye atakayebakia na wewe.
It is God Himself who will carry you. It is God Himself who will hold you and will make you to be a joyful person.
Mungu pekee ndiye atakayekushikilia na kukufanya uwe mtu mwenye furaha.
How can you know
Unawezaje kujua
that Jesus is good in your life?
kwamba Yesu ni mwema kwenye maisha yako?
It is only when you remember where you are coming from.
Ni utakapokumbuka tu ulikotoka.
How many people left you?
Watu wangapi wamekuacha?
How many people died in your journey?
Watu wangapi wamekufa katika safari yako, lakini wewe unaendelea kupumua.
But you are still breathing. It's only God who remains with us
Ni Mungu pekee anayebakia na sisi
in the time when you are facing a different trouble.
wakati unapokabiliana matatizo mbalimbali.
Is it bad to enjoy with people
Je, ni vibaya kufurahi pamoja na watu Mungu anapokuwa amekubariki?
when God has blessed you? Yes, it is very good to enjoy with people.
Ndiyo, ni vizuri sana kufurahi pamoja na watu.
But when God, He bless you,
Lakini Mungu anapokuwa amekubariki,
it is good to celebrate with friends, neighbors,
ni vizuri kusherekea na marafiki, ndugu,
but don't expect they will be with you in the time of challenge.
lakini usitarajie watakuwa pamoja na wewe wakati wa changamoto.
Celebrate them as a duty of all human beings
Sherekea pamoja nao kama wajibu wa wanadamu wote
when you are blessed by God.
unapokuwa umebarikiwa na Mungu.
But most of us,
Lakini wengi wetu,
among the things that is giving us pain, our expectation
kati ya vitu ambavyo vinatuumiza ni matarajio yetu
that they will be with you in the time of trouble.
kwamba watakuwa pamoja na wewe wakati wa matatizo.
That is very bad.
Hilo ni baya sana.
When God bless you,
Mungu anapokubariki, furahi, sherekea, wasaidie watu, walishe, furahi pamoja nao, cheza nao, lakini
rejoice, celebrate, help people, feed them, enjoy with them, dance with them. But you should not have expectation of saying,
usiwe na matarajio ya kusema
I'm living this life
naishi maisha haya
with those people who praise me, enjoy with me, because I know in the difficult time they would be with me.
na watu walionisifu, waliofurahi pamoja nami, kwa sababu najua katika nyakati tofauti tofauti watakuwa na mimi.
Remove that evil thought
Ondoa hayo mawazo mabaya moyoni mwako.
in your heart. I've seen many people, they have been crying
Nimeona watu wengi wakilia
and looking everyone is bad in their life, because
na kumuona kila mtu ni mbaya kwenye maisha yao, kwa sababu
in their journey
kwenye safari yao
they were expecting
walikuwa wanatarajia
to get help from the people that they helped them.
kupata msaada kutoka kwa watu waliowasaidia.
My dear, lovely brother, whether you are born again
Mpendwa, ndugu yangu mpendwa, iwe umeokoka
Or you are not born again.
Au hujazaliwa mara ya pili bado.
The only thing that can stand with you in the test of time, it's only Jesus Christ.
Kitu pekee kitakachosimama na wewe wakati wa kujaribiwa ni Yesu Kristo peke yake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.